السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kama tulivyoahidiana mwanzo ya kwamba mlango mmoja lakini umegawanyika vipande kadhaa, na leo tupo katika kipande cha mwisho, masala ya nafsi, kazi yake, hatari yake na namna gani utaidhibiti nafsi yako. Nafsi yako mwanadamu ndio adui wako wa kwanza kabla ya sheitani, ni nafsi. Manake nafsi ni adui ambaye kwamba hutomuona. Sheitani angalau, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Sheitani angalau ukimhisi utasema a'udhu billah, lakini nafsi hakuna a'udhu billahi. Ibilisi angalau ukisoma Ayatul Kursi usiku hata kutezea usiku mzima utoka katika ulinzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafsi ni kinyume, uko nayo bampa tu bampa, iko ndani ya kiwiliwili chako na ndiyo inayokufanyia mengi katika maisha. Wala hakuna siku mtakutana uanze kuilaumu nafsi yako kuhusiana na yale ambayo kwamba imekutendesha nguvu kuyafanya. Nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, haapi isipokuwa na jambo kubwa. Ukiona Mwenyezi Mungu ameapa na jambo lolote, basi ujue jambo hilo ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu ameapa na viumbe vyake, ameapa na jua, washamsi wa duhaha, ameapa na jua na mwangaza wake, ameapa na mwezi, walqamari idha talaha, ameapa na usiku na mchana, wanahari idha jallaha, walleili idha yaghshaha. Mwenyezi Mungu ameapa na vitu vingi sana kwenye Qur'ani. Ameapa na mbingu, wassamai wama banaha, ameapa na ardhi, wal ardhi wama tahaha, kisha akaapa na nafsi, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukubwa aliyokuwa nayo akaapa na nafsi ambayo kwamba ni kubwa kwa mwanadamu, ina uzito. Yapoteza nafsi, nafsi yaangamiza, na nafsi ina mazoea. Kisha zoea nafsi kuwata huwa ni vigumu sana. Ndo Al-Imamu Al-Busiri akasema, wan nafsu katifli, nafsi ni kama vile mtoto mdogo mchanga yule, intuhmilhu, ukimtendekeza yule mtoto, shabba ala hubbi radha'i, atazeeka, atakuwa kijana katika kupenda kunyonya. Lakini wa intaftimhu yanfatimi, ukimwachisha yule mtoto ataata kunyonya. Lakini iangalie ile hali ya mtoto namna anavyokuwa wakati utakuwa tisho kusonda, ni hali ya dhiki, vilio, huzni, maradhi. Basi ndiyo nafsi unavyoiona. Nafsi iko vile vile, ukitaka kuiachisha jambo utaonekana kwamba waidhulumu nafsi. Ilikuwa ina mazoea haya, mara watakupa mazoea mengine.
Ingawaje nafsi katika kuzoea machafu ni haraka kuliko kuzoea kheri. Kwa dakika za kuhesabu tu nafsi itaingia katika uchafu na itafanya, lakini kuitoa mpaka uitie katika kheri sasa huwa ni kazi kubwa, kazi mzito sana, kwa sababu kuzoea ni vigumu. Kuna hali za nafsi katika Qur'ani imetajwa. Kuna dharura ya kuitakasa nafsi, jambo la pili ambalo kama tutalizungumza, njia za kuitakasa nafsi, kisha tumalizie maudhui yetu. Nikisema hali za nafsi kwenye Qur'ani ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa na nafsi kama tulivyoashiria mwanzo. Mbali na kuiapa nayo, zimetajwa aina mbalimbali za nafsi kwenye Qur'ani. Tumeisoma suratu Ash-Shams, wash-shamsi wa duhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samai wama banaha wal-ardi wama tahaha, kisha wa nafsin wama sawaha. Na nafsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ameitia ilham nafsi, ameipa habari, ameieleza, ameibainishia uovu wake na kuwa mcha Mungu kwake. Namna gani mtu ataweza kuingia katika kheri, namna gani mtu ataweza kuingia katika shari kwa khiari yake, sababu mwanadamu ana kitu khiari amepewa, kwamba aweza kufanya kheri akitaka na aweza kufanya shari, sababu uwezo wa kufanya ile shari amepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba hakuridhia Mwenyezi Mungu hilo. Mwanadamu ana jambo yolifanya, pamoja na kwamba si uweza wake, ni uweza wa Mola, lakini hakuridhiwa kufanya hivyo. Kisha mwanadamu ana hali za kufanya jambo ikawa amepewa uwezo na pia ameridhiwa kufanya jambo kama hilo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu mwenye kuitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na mwenye kuiangamiza nafsi ameenda patupu. Kwa hiyo ukiitakasa nafsi umefaulu, ukiiangamiza nafsi yako umeenda patupu na umeangamia. Vigawanyo vya nafsi kwenye Qur'ani vimetajwa kadhaa. Kuna nafsi ya kwanza au kigawanyo cha kwanza, an-nafsu al-ammaratu bisu, nafsi ambayo kwamba yaamrisha maovu. Hii ameitaja Nabiyullahi Yusuf alipokuja kuepukana na vitimbi vya Nana Zulekha, na alikuwa ni mwanamke tuambiwa ndiyo mzuri. Lau ingelikuwa wakati ule kuna Miss World wapiganiwa, basi Zulekha angechukua ushindi kwamba ni mwanamke mzuri kuliko wote. Sasa kuja kushinda vitimbi vya mwanamke mzuri haikuwa kazi ndogo, lakini Nabiullah Yusuf alayhi salam hakujisifu baada ya kushinda vitimbi vile. Alisema wama ubarri'u nafsi, sitakasi nafsi yangu, siifanyi njema nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi kawaida ya amrisha sana maovu. Illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Katika suratu Yusuf aya 53 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aieleza nafsi ya kwamba ina kazi ya kuamrisha sana maovu. Kuna an-nafsu lawama, nafsi yenye kulaumu sana, na imetajwa kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiapa nayo akisema wala uqsimu bin-nafsi lawama, na naapa na nafsi yenye kujilaumu sana. La uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu bin-nafsi lawama, na apa na nafsi yenye kujilaumu sana. Na mara nyingine utakuja kukuta kwamba hizi nafsi mara nyingine ndani ya mwili wa mwanadamu zafanya kazi kwa hali tofauti tofauti. Aweza mwanadamu nafsi yake ghafla ikamwamrisha maovu akafanya, baada ya kufanya nafsi ile ile ikamregelea ikaanza kumlaumu, ikawa ni an-nafsu lawama. Mwanadamu tamwambia nafsi itamwambia mwanadamu uwa, atachukua bastola ama atachukua panga, atachukua kisu, atamdunga kisu mwanadamu mwenzake, atamuua. Akishamuua, ile nafsi iliyomwamrisha uovu yaondoka, yaja kwenye nafsi ya kumlaumu, umefanya nini wewe? Utafungwa.
Ile ile nafsi tayari ambayo kwamba imekuamrisha maovu ndiyo ambayo kwamba itarudi tena ije kulaumu kwa maovu ile uliyoyafanya. Au mara nyingine nafsi itakwambia mwanamke yule mfuate, lala naye. Baada ya kulala naye akishika ujauzito tu, nafsi ile ile yarejea tena, utafungwa wewe miaka 30, mtoto wa shule. Yaani utakuta nafsi yenyewe ghafla yaweza kukuamrisha uovu, nafsi ile ile ikarudi tena ikaja kukulaumu kwa ule uovu ambao kwamba imekuamrisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hizi nafsi zina utendakazi tofauti. Yaweza kukuamrisha maovu na wakati huo huo ikarejea nafsi ile ile ikakulaumu kwa uovu iliyokuamrisha. Hii ni nafsi sampuli ya pili. Kisha kuna an-nafsu al-mutmainna, nafsi ambayo kwamba imetulia, nafsi iliyotulia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akizungumza nayo asema, ya ayatuha an-nafsu al-mutmainna, ewe nafsi uliyetulizana, irji'i ila rabbiki, regea kwa Mola wako. Haikuambiwa idhhabi, nenda, hapana. Irji'i, regea, liannaki min Allahi wa ila Allahi satarji'ina, wewe nafsi watoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa Mwenyezi Mungu utaregea. Ndio Qur'ani ikamwambia irji'i, regea, ila rabbiki radiyatan mardiya, ukiwa umeridhia na umeridhiwa, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, uingie katika waja wangu, watumwa wangu, na uingie katika pepo yangu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri alipoizungumzia an-nafsu al-lawwama akasema, innal mu'mina wallahi ma tarahu illa yalumu nafsahu, mu'min kawaida na hapa kwa Mwenyezi Mungu humuoni isipokuwa yuilaumu nafsi yake. Yule mwenye imani huilaumu nafsi yake inapotenda machafu. Wama aradtu bikalimati, ma aradtu bikalimati, asema bihadithi nafsi, kwa kule kuzungumza na nafsi yangu. Wa innal fajira yamdhi quduman ma yuatibu nafsahu, lakini muovu siku zote huwa hailaumu nafsi yake. Muovu atafanya jambo na atafurahia, ataenjoy, lakini mwenye imani atafanya. Si kwamba hatusemi kwamba hafanya, atafanya maovu mtu mu'min mwenye imani, lakini baada ya kufanya atarejea nyuma, ataanza kujilaumu, mbona nimefanya hivi, mbona nimefanya vile. Kwa hiyo kuna an-nafsu al-amaratu bisu, nafsi ambayo kwamba yaamrisha maovu. Kuna nafsu lawama, nafsi ambayo kwamba yajilaumu, yalaumu sana. Kisha kuna an-nafsu al-mutmainna, nafsi ambayo kwamba imetulizana. Ingawaje nafsi yenye kutulizana ni itulizwe na mwenye nafsi ile. Kuituliza ni vipi? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale waloamini na hutulizana nyoyo zao. Kuituliza nafsi yako ni kwa kusoma Qur'ani, kwa kukaa na vikao vya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kupata mawaidha, dhikrullah, mawaidha dhikrullah, Qur'ani dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo hutulizana, na ukitulia moyo na nafsi nao pia inatulia. Ili ufike kwenye nafsul mutmainna, ni wewe mwenyewe utendakazi wako namna gani utaitendesha kazi nafsi yako iwe ni nafsi ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutulia. Fa inna tuma'ninata alqalbi, asema kule kutulizana kwa moyo, sakinatun ni utulivu, wastiqrarun na kutulia, bizawali alqalaqi walinziaj, kwa kuondoka kule kugonga gonga moyo na kubabaika, walidhtirab na kusongeka, anhu nao. Wa hadha la yataatta bishaiin siwa billahi ta'ala wa dhikri, na hili halipandamani, haliji isipokuwa ni kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka na kumtaja. Ikiwa namna hii ndivyo utaifikisha nafsi yako iwe ni an-nafsu al-mutmainna. Nafsi ina haja ya kutakaswa. Kuna dharura ya kuitakasa nafsi yako na kuichonga na kuitengeza, kwa sababu nafsi ikishazoea tu basi ushamalizana nayo, itakuwa kila siku yenyewe pia yaingia katika ile system unayotaka ulioiwekea. Sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, la yughayyiru Allahu ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wenyewe wabadilishe yaliyokuwa katika nafsi zao. Ukishabadilisha ile hali ya nafsi yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hukupa nguvu tena ya Ya kubadilisha na yale mabadiliko ambayo kwamba wayataka katika maisha yako ya nafsi yako. Ndio utaona alipozungumza waliopotea, Mwenyezi Mungu alisema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotea Mwenyezi Mungu alizipoteza nyoyo zao, kwa sababu kile unachokitaka ndicho wapatiwa nguvu kwa kile ambacho kwamba wakitaka. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, wao ni vijana kwanza wenyewe walichukua maamuzi ya kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, faata ziyadatu min Allah, ikaja ziada kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wenyewe walipoamua ile imani ndio tuitakayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazidishia katika imani zao. Sasa mwanadamu anapokuja kutaka mabadiliko ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye humpa nguvu katika kubadilika. La yughayyiru Allahu ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, habadilishi Mwenyezi Mungu hali za watu mpaka watu wenyewe wabadilishe hali za nafsi zao. Ukitaka kuwa mwema, Mwenyezi Mungu atakutilia nguvu kuwa mwema, na ukitaka kuwa muovu utapewa nguvu za uovu uendelee nao. Innama numiddu lahum liyazdadu kufra, mara nyingine Mwenyezi Mungu akupa uwezo wewe ili upate kuzidi kule kufanya kufuru na kuzidi katika ukafiri. Fannafsu, asema ya kwamba nafsi hii qad takunu taratan amaratan, mara nyingine hii nafsi inakuwa ni yenye kuamrisha uovu, wa taratan lawama, mara nyingine inakuwa ni yenye kulaumu sana, wa taratan mutmainna, mara nyingine nafsi inakuwa ni yenye kutulia, fil yawmil wahid, katika siku moja. Yani kutoka kwa kuchomoza jua mpaka kuzama jua, utaona nafsi imetenda kazi, ima imekuamrisha maovu mara kadhaa, au imekuja ikatulia mara kadhaa, ukajiona umekuja msikitini mapema mwenyewe, au mara nyingine imekulaumu kwa matendo uliyokwenda kuyafanya, na ile ile nafsi moja katika siku moja. Bal fi saati alwahida, mara nyingine nafsi yaweza kutenda kazi tofauti tofauti katika jisaji moja tu. Yahsulu laha hadha wa dhaka, kupatikaniwa hili na lile katika siku moja au katika jisaji moja. Kwa hiyo lidhalika, kwa ajili hiyo, kana tazkiyatu nafsi, imekuwa kuitakasa nafsi, wa tanmiyatuha, na kuilea, min ahami dharurat, ni katika dharura kubwa sana mtu kuitakasa na kuikuza nafsi yake. Lianna tazkiyataha, kwa sababu kuitakasa nafsi, yakunu alfalahu wassaada, huwa mtu ndio kufaulu na ndio saada fi dunya wal akhirah, katika dunia yake na akhira yake. Wa biihmali tazkiya, kuachilia mbali, kupuuza kuitakasa nafsi yako, takunu alkhaiba wal khasara, ndiyo pale mtu atakuwa amepata hasara na atakuwa ameenda patupu, usipojizatiti na usipojipinda katika kuitakasa na kuitengeza nafsi yako. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Katika sura nyingine, Suratul A'la, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu yule mwenye kujitakasa na akataja jina la Mola wake kisha akaswali. Walidhalik, kwamba lidha, kwa ajili hiyo, kanat ihda almahami allati ba'atha Allahu azza wa jalla ar-rusula min ajliha, miongoni mwa mambo muhimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume ni kuja kuzitengeza na kuzitakasa nafsi. Fakanat da'watu nabiyillahi Ibrahim alayhi salam, da'wa ya Nabiyullahi Ibrahim, baba wa iman huyu, alikiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, ewe Mola watumilizie mtumi. Mtume Muhammad ni dua ya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Yatlu alaihim ayatik, mtume ambaye kwamba atakuja kuwasomea aya zako, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, atakayewafundisha wao kitabu, atakayewafundisha wao hikma, wayuzakihim, atakayekuja kuwatakasa, tazkiyatun nafs, kuja kuzitakasa nafsi. Innaka antal azizul hakim, hakika yako wewe ni mshindi mwingi wa hikma. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akizichonga nafsi za masahaba, akizitengeza nafsi zao, akiziunga nafsi zao. Alipoingia zake Madina katika hijra yake, jambo la kwanza kulifanya baada ya kujenga msikiti, atengeza nafsi za masahaba. Akha baina almuhajirin wal ansar, akaeka undugu kati ya muhajirin na ansar. Ikafikia mahali yule ansar, mtu wa Madina alikuwa akiitwa ansar, na watu waliotoka zao Maka wakiitwa ni muhajiruna. Mtume akataka kutengeza undugu kati yao, akataka kutengeza nafsi zao.
Akamwambia yule ansari mwenye chochote amgawanyie yule muhajir ambaye kwamba ni ndugu yake. Mpaka ikafikia hatua mwenye wake wawili humuuliza mwenzake yule muhajir, mke umpendaye katika wake zangu, kisha humpa talaka akamwacha, akimaliza eda akaolewa na yule muhajir. Yule undugu na kutengeza nafsi mahali ulipofikia katika kuzichonga nafsi za masahaba na kuziimarisha. Mwenye mashamba mawili akawa humpa shamba moja mwenzi wake, mwenye viwili ikawa humgawanyia mwenzake kimoja. Na hivi ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam alizitengeza nafsi za masahaba. Ilikuwa haiwezekani tuingie katika nyumba ya ibada wakati nafsi zina chuki. Hatuwezi kuingia ndani ya nyumba ya ibada wakati nafsi zina matatizo ndani. Hatuwezi kuja hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wakati tumebeba chuki katika nafsi zetu. Kwanza, baada ya kujenga nyumba ya ibada, kabla ya kuingia katika ibada, nafsi ziwe moja, nafsi zitakaswe, nafsi zitengezwe, nafsi zichongwe. Kisha tukija hapa tukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, twazisema zile tukiwa nafsi zetu ni takatifu na zimetakasika. Kwa utaona kazi ya kuja kutakasa nafsi kwanza ilikuwa ni dua ya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, akimwomba Mwenyezi Mungu tuletewe mtume ambaye atakuja kufanya kazi tatu muhimu. Kwanza kutusomea kitabu cha Mola, pili kutuletea hikma, na tatu kututakasa nafsi zetu. Tona miongoni mwa kazi muhimu ambazo Nabii Ibrahim alayhi salam ametuombea tuletewe mtume afanye kazi hizo, miongoni mwa kazi hizo ilikuwa ni kuja kuzitakasa nafsi. Waqad istajaba Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu akajibu maombi yale ya Nabiullah Ibrahim lida'awatihi, kwa maombi yake. Faba'atha lana habibana Muhammada, akatutumilizia kwetu sisi Mtume Muhammad, liyaquma bihadhihi almuhimma, aje afanye kazi ambayo kwamba Nabii Ibrahim ameiomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakinahu subhanahu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qaddama tazkiya, alitanguliza kutakasa nafsi ala alilmi, hata kuliko ilmu. Yani haiwezekani iwe mtu ana ilmu kubwa na nafsi yake ni chafu, ilmu ile haina manufaa. Mtu kuwa na ilmu ndogo lakini nafsi yake ni safi, ilmu ile ina manufaa makubwa. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza kutakasa nafsi kabla ya kuja ilmu, kama jaa fi kitabihi alkarim, kama ilivyokuja, kama arsalna fikum rasulan minkum, kama tulivyotumiliza kwenu nyinyi mitume kutokamana na nyinyi wanadamu wenzenu, yatlu alaikum ayatina wa yuzakikum, wanawasomea aya zetu na wanawatakasa nyinyi. Ukisomea aya utakaswe, kisha wayuallimukumul kitaba wal hikma, wawafundishe nyinyi ilmu, wawafundishe nyinyi kitabu na hikma. Kwanza ilmu imekuja baadaye, baada ya kutangulizwa utakasifu wa nafsi katika maisha. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na wanawafundisha nyinyi mambo ambayo kwamba mulikuwa hamuyajui. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amefanya njema, amefanya feva kwa waumini. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, zama alipotumiliza mtume kutokamana na wao wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea aya zake. Wayuzakihim, akiwatakasa wao. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwafundisha wao kitabu na hikma. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa kabla ya hapo walikuwa katika upotevu mkubwa, upotevu wa wazi. Ndio utaona Mwenyezi Mungu kila akitaja huonesha kwamba utakasifu unakuja mbele. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ndiye ambaye kwamba ametumiliza kwa wasiojua kusoma wala kuandika mtume kutokamana na wao. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim, yuwasomea aya zake na yuwatakasa wao. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, ingawa walikuwa kabla ya hapo wapo katika upotevu. Fatazkiyatu qabla alilm, siku zote utakasifu wa nafsi unatangulizwa kabla ya ilmu. Lianna tazkiya, kwa sababu hii tazkiya, kutakasa nafsi, tutahiru alqalba, huutakasa moyo, hatta yakuna muahhalan litaqabbuli alilm, mpaka unakuwa moyo uko tayari umeshaandaliwa kuikubali ile ilmu. Ilmu ikiingia na ndani kuna kibri, ilmu ikiingia ndani kuna ujbu, ilmu ikiingia ndani kuna ria, hakuna kitu, haitakufaa. Lakini ilmu ikiingia kwenye moyo na moyo ni msafi, ushatakaswa, nafsi ni safi, nafsi ni takatifu, inakuwa ina manufaa. Ibilisi alikuwa ni abasijida, Kabla ya kuitwa Ibilisi alikuwa akiitwa Abasida. Hakuna sehemu katika ardhi ila amesujudu, lakini kwa sababu ndani ya nafsi yake kulikuwa kuna uchafu. Uchafu uliokuwa ndani ni ile kibri na ule umimi, anania, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Ule umimi uliokuwa ndani ya nafsi yake haukukumfanyia kitu ibada zake, hakukumfanyia kitu ilmu aliyokuwa nayo, kwa sababu ya ule umimi na kibri chake, kule kujiona kwamba mimi ni mbora kuliko wewe. Hicho kitu ndicho ambacho kwamba kitakufanya ilmu utakayokuwa nayo iwe itakavyokuwa haitakunufaisha, kwa sababu ya kuna maradhi ndani ya moyo. Kwa hiyo tazkia kabla ya ilmu, kwanza kabisa ni moyo utakaswe, nafsi itakaswe, ndiyo ilmu ije baadaye, kwa sababu ikishatakaswa nafsi, moyo utakuwa msafi, utakuwa tayari umeandalika katika kuikubali ile ilmu na kuifanyia kazi. Wa hinaha lan yahula bainahu wa baina alhidayati qawati'u wa mawani', na wakati huo hakuna kitakachoingilia katikati. Baada ya kuwa nafsi ni safi, moyo ni msafi, ilmu ikija ikiingia, hakuna kitakachoingia kati ya uongofu, hakuna kitakachokata wala kitakachozuia, kwa sababu moyo ni msafi tayari, uko tayari kuikubali na kuipokea ilmu. Wa afatu nufus, maafa ya nafsi ndugu zangu, kalkibri, ni kama vile kibri, walujbi na ujbu, taqtau ala almar'i tariqatan ila alhidayah. Haya mambo ndiyo ambayo kwamba yamkatia mwanadamu ndiye ya kwenda kuongoka, mimma yuaddi ila i'wijajihi wa tawqifihi ala al-amal wa tawaqqufihi ala al-amal, ambayo kwamba yampelekea mwanadamu kumfanya aende jongo na kusimama katika kutenda kazi. Walakinna tazkiya tuharriru an-nufus, utakasifu wa nafsi hufanya nafsi ikawa huru, min tilka al-afat, kutokana na yale maafa ya ujbu na kibri na mengineyo. Watajaluhu yantafi'u mimma yata'allam, na itaifanya nafsi inufaike kwa kile ambacho kwamba nafsi itasoma. Chochote kidogo utakachokisoma utanufaika, kwa sababu ndani nafsi ni safi. Fala yambaghi, haitakikaniwi kabisa, an nuqaddima shay'an, an tuqaddima shay'an, nafsi itangulize kitu ala tazkiyati nafsi, kuliko kutakasa nafsi yako. Usitangulize lolote kabla ya kutanguliza utakasifu wa nafsi yako. Wa ma'rifata ujubiha, na kutanguliza uyubiha, na kutanguliza kujua aibu za nafsi, kasoro zake. Washuru'i fi islahiha, na kuingia katika kuitengeza. Lazima utangulize kutakasa nafsi, utangulize kujua aibu za nafsi, mapungufu ya nafsi yako, kisha ujue namna gani utaingia katika kuitengeza nafsi yako. Ukiitengeza nafsi yako na ukiitakasa, moyo utakuwa tayari kuingiza tauhid, kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakutoingia shirki ndani, na utafika katika daraja ya juu sana katika subra na kumshukuru na kumwogopa na kutarajia na kupenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utajivua, utatoa katika ria, wayatakhalla anir riyai wal ujbi wal ghururi wal ghadabi wa ghairiha min afati nufus, katika yale maafa ya nafsi yote utajitoa, lakini baada ya kuitengeza na kuitakasa nafsi yako. Waqad kana salafu salih, asema walikuwa watu wema, yuwalluna amra tazkiyati nafs, wakitanguliza jambo la kuitakasa nafsi, wa tathhira alqalbi, na kuutakasa moyo, ihtimaman baligha, wakiipa umuhimu wa juu sana, wayuqaddimunaha ala sairi al-umur, na wakitanguliza jambo hilo kuliko mambo mengine yote. Vipi utaitakasa nafsi yako ndugu yangu Muislamu? Njia za kuitakasa nafsi kwanza ni alyaqinu bil mauti, kuyakinisha kwamba mauti yapo. Kishajua kwamba kuna kufa, basi utakaa utajua kwamba mimi nafanya nini, nafaa nijiandae kwa ajili ya kifo. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu ni yule ambaye kwamba atafanya yatakayomnufaisha baada ya kifo. Wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha, na mwenye kushinda ni yule ambaye kwamba ataifuatisha nafsi yake matamanio yake, kisha watamanna ala Allahi alamani, akakaa katika tamaa njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na yaqini ya kuondoka ulimwenguni kwaitengeza na kwaichonga nafsi yako. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, yale mauti ambayo mwayakimbia, ukisikia kichwa cha uma watafuta panadoli iko wapi umeze. Nini? Hutaki kufa, hutaki ugonjwa, kiumwa kidogo hospitali haraka. Nini? Hutaki maradhi, hutaki kuondoka, hutaki kufa. Tena mtu atakwambia wewe utakufa, nenda hospitali, utaumia wewe, utagonjeka. Hatutaki kufa.
Lakini qul, sema Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu, yale mauti ambayo kwamba yakimbia kwa kila njia, fa innahu mulaqikum, yatawakuteni mauti. Thumma turadduna ila alimi alghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa Mola subhanahu wa ta'ala, mjuzi anaonekana na asiyonekanwa. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, akawapa habari nyinyi kwa kila mlichokuwa mkikifanya. Mwenyezi Mungu asema hatta idha jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Mauti yakikujilia, Israeli huyu anakuja kung'oa roho. Ukishaligundua hilo, akthiru min dhikri hadhi min ladhat, fanyeni wingi kukumbuka hichi ambacho kama chavunda ladha za maisha, zile ladha za maisha, starehe ambazo kwamba starehe za wanawake, kula vizuri, kuishi vizuri na magari, hizo starehe zote, kinachovunda starehe hizo ni kifo. Sasa ukikaa na ukifikiria kwamba kuna kifo, kuna kifo, kuna kifo, hutoweka mbele hizi starehe za dunia na utaitengeza nafsi yako. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ilayhi marji'ukum jami'a, yeye ndiyo marejeo yenu yote, nyote mtarejea kwake. Wa'ada Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilu salihati bilqisti, atawalipa wale waliotenda mema kwa uadilifu. Walladhina kafaru lahum sharabun min hamimin wa 'adhabun alimun bima kanu yakfurun, na wale ambao wamekufuru wana vinywaji vya moto, maji ya moto na adhabu kali kwa wale ambao kwamba walikuwa wakiyakufuru. Wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, na mwanadamu hana isipokuwa kile ambacho kama kiendea mbio. Ile swala yako ulioiswali, sadaka yako uliotoa, mema ulioyafanya, ndio ambayo kwamba umejiwekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna sa'yahu sawfa yura, kule kwenda mbio kake hakika Mwenyezi Mungu atakutambua na kukuona. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, kisha atalipwa yeye malipo ya kulipwa vizuri. Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mkomeo wa kila kitu. Usikae ukangoja mpaka wakati waondoka ulimwenguni ukaanza kusema rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Hizi ni tamaa ambazo kwamba mtu atakuwa nazo, tamaa zisizowezekana, al-umniyatu al-mustahila, tamaa ambazo kwamba haziwezekani. Wakati kifo kisha kushukia ndio watamani upewe tena nafasi uregee ili uje utende mema. Wakati ulipewa period ya miaka 60, 70, 80, 100, yote ile ni wakati ambao kwamba ufanye yale ambayo kwamba yafaa kufanywa ili usiende kupata hasara mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndia ya kwanza ya kuitengeza nafsi ni kufikiria kifo. Kisha ndia ya pili ya kufikiria ya kutengeza nafsi yako ni kufikiria mwisho wako, utaondoka vipi ulimwenguni. Baada ya kuwa ushakifikiria kifo, fikiria nitaondoka vipi sasa. Nafsi yangu ikiwa nitaisikiza inachokitaka. Al-Imam al-Busiri atuambia wa khalifi nafsa wa shaytana wa asihima, ikhalifu nafsi, ipinge nafsi yako na usisikize iasi, na sheitani pia usimsikize. Wa in huma mahadaka nusha fattahimi, hata wakikusafishia nasaha tilia shaka. Sasa ikiwa nafsi yako utakuwa waisikiza, itakuingiza mahali pa hatari, mahali pa ovu. Je, ukishaingia mahali pa hatari, mahali pa ovu, na mauti ya kushukia katika hali hiyo, huoni utakuwa mpata mwisho mbaya? Sasa ukishafikiria kwamba kuna mwisho muovu endapo nitafanya mambo yasiyofaa nikadumu katika hali hiyo, utaichonga nafsi yako na utaipinda isikuingize katika mahali pabaya. Kumbe mahali pale ndiyo mwisho, utakuja kung'olewa roho yako katika sehemu mbaya. Kwa hiyo tadhakkurul khatima, kule kufikiria mwisho wako utaishia wapi, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, siku zote matendo huangaliwa mwisho. Alibratu bil khawatim, mazingatio kila jambo huwa ni mwisho wa lile jambo. Sasa ule mwisho wako ukiufikiria, ili uwe mzuri, ni kuichonga na kuitengeza nafsi yako isikufikishe mahali pabaya ukapata mwisho muovu. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Mwenyezi Mungu atawathubutisha, ataweka imara wale walioamini katika maisha yao ya ulimwenguni na maisha yao ya akhira, lakini kwa kuzitengeza na kuzichonga nafsi zako. Kwa hiyo jambo la kwanza kufikiria kifo, jambo la pili kufikiria mwisho wako utakuwa namna gani. Kisha jambo la tatu ni kufikiria siku ya hesabu ambayo tulikuwa tumeizungumza jana, kufikiria siku ya Kiyama, vile vituko vya Kiyama. Ni kurudi katika hutuba ya jana tu katika chaneli yetu kuiangalia, waioanisha na hapa. Hatuna dharura tena kurejelea haya ambayo kama tumeyazungumza jana.
Kufikiria namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukusanya watu katika kawanda moja. Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun, siku Mwenyezi Mungu atakapowakusanya katika kawanda moja, siku hiyo ukaifikiria kwamba mimi nitasimamishwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yauma hum barizuna la yakhfa 'ala Allahi minhum shay. Liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm, leo italipwa kila nafsi kwa kile ilichokifanya, hakuna kudhulumiwa leo. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu, haraka sana Mwenyezi Mungu kuhesabu. Sasa ukishafikiria kwamba kuna siku ya Kiyama, ukishafikiria kwamba kuna mauti, kuna mwisho muovu, yote haya ukishaweka katika fikra zako, lazima utaitengeza na kuichonga nafsi yako. Kwa hiyo nafsu al-amara, nafsi ya kwanza, nafsu al-lawama, nafsi ya pili, nafsu al-mutmainna, nafsi ya tatu. Hizi nafsi mpaka uzijue utendakazi wake. Nafsi nzuri ni nafsu al-mutmainna peke yake, nafsi iliyotulizana, ikiambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ikielewa radhi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukishazijua sampuli za nafsi, unakuja katika kuitengeza nafsi yako. Nitaitengeza namna gani? Ni kuichonga, kuilazimisha, kuifanya mpaka izoee. Kisha baada ya hapo kufikiria namna gani nitaitengeza zaidi, ni kufikiria kifo, kufikiria mawqifu alqiyama, kufikiria mwisho wangu utakuwa namna gani. Ukishayawaza hayo yote na ukaleta katika nafsi yako, utajigundua kwamba mimi sihitajiki kufanya mchezo hapa. Nimeletwa hapa kwa muda maalumu na kwa lengo maalumu. Nafaa nifanye lengo langu kwa muda niliowekewa. Muda anayojua nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati uko nao ndio umepewa, ndio sasa patiliza, hasa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, sitaki nizungumze zaidi ya hapa, ingawaje nafsi ni adui wa kwanza katika maisha yako, mfikirie kabla ya sheitani, ifikirie nafsi. Ingawa mwanadamu ana maadui kadhaa, ana sheitani ni adui wake wa kwanza, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwa ni adui, mfanyeni kwamba ni adui. Adui wa pili ni nafsi yako ambayo kwamba uko nayo kwenye mwili wako, ni adui wa pili. Kisha adui wa tatu ni dunia. Hii dunia yenyewe ina uadui, zile zakharif, mapambo ya kidunia ambayo kwamba yatakufanya kila siku utamani. Ukiona simu ile waitaka, ukiona nyumba ile imejengwa vile waitaka, ukiona tiles nyumba ya mwenzako wazitaka, ukiona gari ile waitaka, ukiona hichi wakitaka, ukiona kile waitaka, nguo fulani ukiona impendeza mwenzako waitaka. Hii dunia tayari ni adui fulani, kwa sababu kila siku ya kutia kutamani vitu. Ule kutamani, ikiwa unacho cha kupata biha wa neema, ni uwezo Mwenyezi Mungu amekupa. Ikiwa huna, ndio pale waweza kuingia kwenye maasia ili kupata unachokitaka kwa kupitia kutamani unachokiona katika dunia. Na mwanamke pia naye ni katika adui ambao kwamba ni mtihani katika maisha tumewekewa. Twawahitaji na wao pia wanatuhitaji, twahitajiana, lakini at the same time mwanamke pia ni katika fitna kubwa katika hii dunia. Kwa hiyo shetani, nafsi, dunia, mwanamke, ukishaweka katika orodha kwamba hawa nafaa nikae nao kwa tahadhari, dunia nikae nao kwa tahadhari, shetani ni adui yangu, nafsi ni adui yangu, mwanamke naye pia ni adui yangu, lakini ndiyo mama amenizaa, ndiyo dada nampenda, ndiyo mtoto nimemzaa. Lazima ujue kuishi nao hawa watu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.